Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi hivi vizuri, ninakualika tena katika wakati huu tuweze kujifunza kumjua nyoka wa shaba ni nani na kwa nini nyoka wa shaba na aliwakilisha nini huyu nyoka wa shaba. Katika nyoka wa shaba hapa kuna mfano aliotoa Kristo mbele ya Nikodemo kwamba nyoka yule aliyeinuliwa jangwani na kumtangazia akisema, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Yohana 3:14 mpaka 16. Naye atakapoinuliwa atawavuta watu wote kwake, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Naye atakapoinuliwa atawavuta watu wote kwake, ili kila mtu aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika fungu la 16. Hebu sasa tumwangalie nyoka wa shaba. Wana wa Israeli walikuwa hawajatambua kwamba Mungu ndiye aliyekuwa akiwalinda kwa njia ya malaika zake waliotumwa kuwa msaada kwao na ulinzi wao. Watu wale walikuwa hawajaangamizwa na nyoka katika safari yao ile ndefu mle jangwani. Walikuwa ni watu wasio na shukrani. Sisi ndivyo tulivyo. Hatuzitambui hatari 1000 ambazo Baba yetu wa mbinguni ametuepusha nazo. Hatujatambua mbaraka wake mkubwa aliotupa sisi kwa kutupa chakula na mavazi, kwa kuyaokoa maisha yetu, kwa kuwatuma malaika zake walinzi kutulinda. Tungekuwa na shukrani kila siku kwa mambo hayo. Tulipaswa kuwa na shukrani iliyochochewa ndani ya mioyo yetu na kuja kila siku kwa Mungu na sadaka yetu ya shukrani. Tungepaswa kukusanyika kwa madhabahu yetu ya kifamilia au maombi nyumbani mwetu kila siku na kumsifu kwa ulinzi na utunzaji wake juu yetu. Wana wa Israeli walikuwa vipofu hata wasiweze kuona kwamba Mungu ndiye aliyekuwa anawalinda kutokana na wadudu au kutokana na nyoka wenye sumu kali kule jangwani. Lakini alipouondoa mkono wake wa ulinzi, waliweza kuwauma. Nini basi? Kumbe ni Kristo mwenyewe ndiye aliyemwambia Musa kutengeneza na kusimamisha mti ule jangwani, kutengeneza nyoka wa shaba na kumtundika juu ya mti ule na kumwinua machoni pa wana wa Israeli, ili kila mmoja aliyemtazama apate kuishi. Hawakuwa na kazi kubwa ya kufanya, walitakiwa kumtazama tu, kwa sababu Mungu alisema wafanye hivyo. Hebu basi na tuseme wao wangesimama na kuanza kufikiri na kutafuta sababu na kusema, mbona haiwezekani kabisa kwamba kwa kumtazama tu nyoka yule wa shaba sisi tunaponywa? Hamna uhai ndani yake. Lakini basi mtazamo ule wa imani uliwaponya kama vile Mungu alivyokuwa amewaambia kuwa ungewaponya. Wale waliotazama wakaishi, wale waliosimama na kutoa hoja zao na ufafanuzi wao juu yake wakafa. Tunatakiwa tufanye nini basi? Tazama uishi. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo na mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Katika Yohana 3:14 ukisoma utayapata haya. Nini sababu? Ili wale wanaotazama wasipotee, wasiangamie, bali wawe na uzima wa milele. Yohana 3 mstari wa 16. Ni imani ya aina gani hiyo? Je, ni kuamini tu au ni imani ile ya kukiri tu? Wapo wengi hapa walio na imani kama hiyo. Wewe unaamini kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini je, wewe binafsi unayo imani kuhusu wokovu wako? Je, unaamini kwamba Yesu ni mwokozi wako? Kwamba alikufa juu ya msalaba ule wa Kalvari kukukomboa wewe? Kwamba amekupa wewe kipawa kile cha uzima wa milele ukimwamini? Tujifunze kwa wana wa Israeli, tusiwaone kwamba walikuwa wajinga kwa kupuuza kutazama nyoka wa shaba na kufa. Sisi leo msalaba upo mbele yetu. Je, tunautazama kwa imani au tunazungumza hoja kwa kwenda zetu? Tujifunze kwa wana wa Israeli, tusiwaone kwamba walikuwa wajinga sana kwa kupuuza kutazama nyoka wa shaba na kufa. Sisi leo msalaba upo mbele yetu. Je, Tunautazama msalaba kwa imani au tunazungumza kwa hoja na kwenda zetu? Hili ni jambo la kutafakari. Utakapotafakari na kujua, ni lazima utazingatia haya. Kama wana wa Israeli walivyoambiwa kutazama juu ya yule nyoka wa shaba, sisi leo tuna msalaba. Je, tunautazama? Zingatia, tazama ukaishi, tazama ukaishi.